President.
Hongera sote, hongera Watanzania wote, lakini tuwape pongezi vijana, wamepambana pamoja na benchi lao la ufundi na Mwenyezi Mungu amesikia kilio chetu.
Tokea umeingia madarakani vikombe vimekuwa vikiendelea kukusanywa. Hili lina maana gani?
Kwanza ushirikiano na wadau wote, lakini pia nia zetu ni njema kwamba tuongoze mpira. Tungekuwa na nia nyingine, Mwenyezi Mungu asingetoa kibali tuweze kufanya vizuri. Kitu kikubwa tuweze kushirikiana kwa pamoja ili tuweze kufanya mengi zaidi.
Ulikuwa na timu pale Ethiopia, mchezo wa fainali ukichezwa, mapambano yalikuwaje?
Mchezo ulikuwa mgumu, mchezo ulikuwa mgumu. Kama mlivyojua, kwanza sisi timu yetu ilienda kwa kuchelewa kwa sababu ligi ilichelewa, lakini pia timu tuliocheza nayo Burundi ilikuwa na wachezaji wengi ambao wanacheza nje ambao walikuja kwa ajili kuongeza nguvu. Sisi mchezaji mmoja tu ambaye tulimuita kutoka nje na bahati nzuri alikuwa hapa yuko likizo, Dickson Kibabage ambaye alikuwepo. Lakini pia hata ulikuwa ukiona wajihi, maumbile ya wenzetu ilikuwa ni makubwa, maumbile ya kwetu sisi ni madogo, lakini tumejitahidi mpaka tumefika kwenda kupigana matuta, na inapofika wakati wa matuta basi tunamwachia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akatusaidia tukaweza kupata kwa penalti moja ambao wamepoteza wao.
Mipango ni nini sasa kuhakikisha kwamba mataji yanaendelea kupatikana, lakini maendeleo ya mchezo wa soka pia yanaonekana?
Sema kweli mpango sasa ni kwamba sisi kategori karibu zote hizi za chini tumeshapata makombe. Sasa hivi imebaki senior team. Na senior team mchanganyiko uliokuwepo mimi unanipa matumaini kwamba hawa na wale waliokuwepo tukijipanga vizuri tunaweza tukafanya vizuri. Na plani iliyoko sasa hivi ni kwa ajili ya qualifier ya kombe la dunia ambayo tunacheza mwezi ujao, kwa maana mwezi wa 9. Basi tujitahidi, tushikamane, dua zenu, lakini pia tuwe kitu kimoja. Tunapokuwa kitu kimoja basi na Mwenyezi Mungu anatoa kibali.
Mipango kwa vijana hawa ambao ni wadogo chini ya miaka 23 pia nayo ikoje?
Hapa sasa ndio mipango inatakiwa, kwa sababu hawa vijana waliokuja ni sehemu tu ya zaidi ya vijana 60 ambao wako wanastahili kuchezea timu ya taifa ambao wamekwenda kule. Kuna wengi hawakuweza kwenda, walikuwa na majukumu ya timu zao, lakini wengine pia wako nje, hatukuweza kuwaita kutokana na hali halisi ya hili janga la uviko 19. Mimi na imani kubwa sana kwamba kwa kuanzia kategoria hii ya chini ya miaka 23 tutatengeneza timu ambayo itakuwa ni timu tishio katika ukanda wetu, lakini pia na Afrika kwa pamoja.
Tuko live TFF TV. Message yako kwa Watanzania ni ipi?
Message kwa Watanzania, tuweze kupeana moyo, tuweze kuwa kitu kimoja. Wachezaji wanaokwenda kuchezea timu ya taifa ni wa Tanzania wote, tunakwenda katika mashindano tukiwa kitu kimoja, tukisapoti, tukiacha mambo ambayo hayana msingi, tutafanikiwa. Tuwe kitu kimoja.
Kila la heri kwenye mapambano.
Asante sana.
Ni Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF Wallace Karia akiwa amezungumzia.